Kwa kifupi ni kwamba tumekuja kuhudhuria hii shughuli muhimu ambayo imeandaliwa na wenzetu wa Launchpad Tanzania chini ya jitihada zao za kuhakikisha ushiriki wa wanawake katika TEHAMA unaongezeka. Takwimu zinaonyesha kwamba idadi ya wanawake na vijana, lakini hasa wanawake wanaoshiriki kwenye shughuli zinazohusiana na TEHAMA si nzuri sana kwa takwimu. Idadi ni ndogo ukilinganisha na wanaume, na hizi ni takwimu za kidunia, Afrika lakini na Tanzania. Kwa hiyo ziko jitihada kadhaa zimekuwa zikifanyika kuona namna ambavyo tunaongeza idadi ya ushiriki wa wanawake kwenye TEHAMA. Na kwa sababu dunia inakoenda ni TEHAMA, na kwa takwimu na hasa hapa Tanzania zaidi ya 51% ya population ya Tanzania ni wanawake. Kwa hiyo wasiposhiriki vya kutosha, maana yake jamii kubwa ya Watanzania itakuwa haijashiriki. Ndio maana tunapongeza jitihada ambazo zimefanywa na wenzetu wa Launchpad Tanzania, lakini na wengine wote ambao wanashiriki kwa namna moja ama nyingine kusaidia kupunguza hili gepo lililopo kati ya wanawake na wanaume na kuongeza idadi ya wanawake kushiriki kwenye shughuli za TEHAMA. Moja ya changamoto kubwa ni swala la usalama mtandaoni, kuhakikisha kwamba mtandaoni pako salama. Waathirika wakubwa wa unyanyasaji mtandaoni ni wanawake, na tunadhani kama serikali tuna wajibu wa kuchukua hatua kali. Ndio maana tulitunga sheria kadhaa ikiwemo sheria ya kulinda taarifa binafsi na sheria zingine kwa lengo la kuhakikisha mtandao uko salama ili kuwa encourage, kuwavutia wanawake washiriki. Tafiti zinaonyesha shughuli ambazo zinafanywa na wanawake, wanawake wako makini kwenye shughuli zao. Kwa hiyo tukiwahamasisha wakashiriki kwa sehemu kubwa, mapinduzi makubwa ya jamii yetu yatapatikana, ya kiuchumi, ya kijamii na kadhalika. Ndio maana nimekuja kushiriki hapa na nimeleta salamu za Rais Samia kuhakikishia kwamba serikali tuko tayari kupokea maoni na ushauri wao na wadau wengine katika kuhakikisha mtandao uko salama, mtandao ni eneo zuri la watu kwenda kufanya shughuli zao, lakini kuhakikisha kwamba idadi ya wanawake inaongezeka kwenye kutumia mtandao katika kufanya shughuli zao za kila siku.
Kwa jina naitwa CAROL NDOSI, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inayojulikana kama The Launchpad Tanzania, ambayo ina mkono wake ambao umejikita katika maendeleo na mapinduzi ya kidijitali. Haya. Leo tumetayarisha kongamano la wanawake na teknolojia, kwanza kufanya tathmini kama nchi na kama taifa tumefikia wapi katika safari ya wanawake na teknolojia, ukiangalia fursa lakini pia changamoto ambazo wanakumbana nazo. Tumekutana na tumegundua takwimu tofauti tofauti ambazo zinatuambia kabisa kwamba kuna mwanya mkubwa sana katika matumizi lakini pia katika kutengeneza teknolojia. Kwa hiyo hata wale wabunifu wanawake ni wachache na hata wale wachache waliokuwepo hawafahamiki. Kongamano hili limelenga pia kukutanisha wadau ambao wanahusika katika maendeleo ya sekta ya teknolojia na wanawake ili kuweza kujadili hizi changamoto, lakini pia kuja na mipango mikakati ambayo itaweza kuleta maendeleo zaidi na kuhamasisha ushiriki wa wanawake katika teknolojia. Tumepata ushiriki kutoka kwa wadau tofauti tofauti kwenye mfumo iko, kutoka kwa wale ambao wanatoa mafunzo kwa wanawake, wizara husika ambayo iko ambayo ina mamlaka ya elimu, sayansi na teknolojia, lakini vile vile wizara ya habari na mawasiliano ya habari, teknolojia ya mawasiliano ya habari. Tumejadili vitu vingi na tunatarajia kwamba kongamano hili ambalo litakuwa linafanyika kila mwaka mara moja litaweza kuendelea kukutanisha wadau na kufanya tathmini kila mwaka ya zile juhudi na jitihada ambazo zinaendelea hapa nchini kuweza kuendeleza wanawake. Lakini vile vile tumetoa rai kwa wizara husika kuweza kuangalia vitu kadha wa kadha kama sera ya ICT ya mwaka 2016 ambayo Bahati mbaya sana hata hahitaji neno wanawake kwenye hiyo sera. Lakini vile vile tumeomba wizara husika na mamlaka husika ziweze kupitia sheria ambayo itaweza kutupa uhakika zaidi wa usalama mtandaoni kwa wanawake ili kuweza kuhamasisha ushiriki wao, kwani usalama mtandaoni umeonekana kabisa kwamba ni changamoto ambayo inadidimiza na inafubaza ushiriki wa wanawake mtandaoni na kwenye majukwaa ya kidijitali.
After they come to action.
One expectation ni kwamba mtandao utakuwa salama. Na hili ndio ukiongea na ukifanya utafiti, wanawake wengi wanaogopa kushiriki kwa sababu wanahisi hakuko salama. Kuna hofu ya kushiriki. Tunadhani strategy nyingi tukizikamilisha zitapunguza hofu kwa kufanya mtandao kuwa salama. Na expectation yetu ni kwamba idadi itaongezeka. Idadi ikiongezeka ya ushiriki wao, kwa sababu wanawake ndio wengi katika jamii yetu, maana yake tutakuwa tumefanya transformation ya jamii yetu kwa kuwawezesha wanawake kushiriki zaidi kwenye mtandao.
And how many strategies will be introduced?
There are so many, nimeziorodhesha, lakini kwa ujumla wake unaweza kuzigawa kwenye makundi mawili. One ni the legal framework, I mean the policies, lakini mbili zile za administratively, za kiutendaji. So if you improve administratively, kwa maana ya you invest kwenye infrastructure, una invest kwenye usimamizi including the capacity building, then you work on the legal framework kwa kuhakikisha sheria zinaziba mianya yote ya kufanya mtandao usiwe salama. So under the two aina mbili hizi utakuta mna strategy nyingi sasa chini yake.
When will they be introduced? Last question.
Yeah?
When will they be introduced?
You don't introduce them once zote. No, unakwenda hatua kwa hatua. Mfano if you say uwekezaji, to take time. We have been investing for some times na tutaendelea na uwekezaji. Swali jingine.
Mheshimiwa Waziri, ukuaji wa teknolojia unaonekana kuibua mambo mengi sana, hususan kwa kina mama na watoto. Mambo yamekuwa mengi yanayoibuliwa. Sasa kupitia teknolojia, ni kwa kiasi gani tunawalinda hawa kina mama kupitia mitandao, pengine kuepuka hata aibu, kwa sababu tunaona inatokea tukio la aibu lakini liko katika kimtandao. Kama serikali, nini juhudi ambazo mmezichukua kuhakikisha mtandao pia unakumbuka?
La kwanza ni kuhamasisha watu wachukue tahadhari wanapotumia mtandao, wajue dunia ya mtandao ni tofauti na dunia hii nyingine, kwamba na tumekuwa tukiwahamasisha hasa vijana na wamama kwamba mtandao unaacha alama nyingi sana. Kwa hiyo vizuri kuchukua tahadhari. Kwa hiyo ya kwanza lazima kutoa elimu. Mtandaoni kuna nini, unawezaje kwenda salama, unawezaje kufanya hivi. Lakini ya pili ni kutengeneza sheria ambazo zinakuwa kali, kwamba adhabu zake ziwe kubwa, watu ambao wanatumia, kwa sababu madhara ya mtandaoni ni makubwa kuliko madhara ya kawaida, kwa sababu mtandao unakwenda dunia nzima. Halafu unajua leo hata ukitaka hata visa ya baadhi ya nchi wanakwenda kuangalia mtandaoni hali yako ikoje. Kwa hiyo ni jambo, ukitaka kazi, acha visa, kazi hapa. Kazi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama wanaangalia mtandaoni unafanyaje. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo litahitaji nguvu kidogo kuhakikisha juhudi za pamoja kuelimisha jamii kwamba mtandaoni una uwezo wa kuchukua tahadhari ukabaki salama. Lakini la pili ni hilo la ambalo tunalifanya la kutunga sheria ambazo zitasaidia kulinda, kwa mfano sheria ya kulinda taarifa binafsi. Lengo lake ilikuwa ni hilo hilo, kupunguza udhalilishaji na kupunguza mambo ambayo hayafai yanayoendelea mtandaoni. Inatosha.